Kwanza ni kuifanya lazima ama kuifanya requirement wafanyikazi wote wa serikali, wale ambao wanafanya kazi sasa hivi na wafanyikazi wote ambao watakuja kufanya kazi kwa serikali in future, yani future civil servants, kuifanya lazima wawe na kiwango fulani cha masomo, ujuzi wa dijitali.
Yes. Ujuzi, tuite ujuzi tu. Okay.
Hiyo ni kwanza. Ya pili ni kusaidia serikali, ya kuipatia serikali framework, utaniwia radhi majina mengi, mpango, kutengeneza mpango ambao serikali itaweza kufanya malengo yake ambayo ni kuwa na 80% ya Wakenya wakiwa na huu ujuzi wa kidijitali.
Yaani mpango. Okay.
Ndio lengo lake la mwaka 2032, ambayo ni kama miaka 9 ijayo.
Okay.
Na mpaka wa sasa hivi hatuna sheria ya kutengeneza huu mpango. So hii sheria inapatia serikali huo mpango na hiyo mikakati, hiyo mpangilio ya kufanya tufikie hii lengo ya serikali ambayo iko ndani ya the Kenya Digital Master Plan 2022 to 2032.
Yeah. Okay.
Inaipatia vile tutafikia hapo. Na ya tatu ni kuimarisha curriculum yetu ya masomo, kuimarisha iweze kuingiza pale masomo ya kidijitali ili kufanya mwanafunzi aweze kujitayarisha katika dunia ya kazi, ya kuandikwa kazi hapa nchini na duniani kote, kwa sababu tunajua dunia imehama.
Okay. Okay.
Dunia imehama kutoka kwa mambo ya physical, sasa tuko kwenye digital. China kwa mfano iko katika mkakati sasa hivi ya kujitengeneza iwe a digital superpower. Unajua wako mbele yetu tena zaidi, wanafikiria mahali ambapo sisi hata hatujafikiria. Kwa hivyo sisi wenyewe hatuna hata hiyo skill.
Okay.
Na kukua digital illiterate haimaanishi unajua kutumia kompyuta hivi ama unajua kutumia simu yako, hapana.
Okay.
Ni kuwa na ujuzi ambao itakusaidia pia kujimudu kwenye digital economy.
Okay.
Kwa mfano, kuna wakati ambao tulipata nafasi nzuri sana ya kupeleka wauguzaji. Wauguzaji ni nurses, wauguzi
Wauguzi. Yes.
20,000 pale UK. Na tukafurahi sana kwa sababu unajua mahospitali zetu hazitoshi kupatia hawa watoto wetu hizi kazi. Lakini sasa katika hao wote 30, 30 inamaanisha 30 peke yao ndio walipita huu mtihani wa Kiingereza ndio waweze kuenda UK.
Okay.
Na si ati kwamba hawajui Kiingereza kama wao. Ni kwamba ile platform ambayo hiyo mtihani ilikuwa inafanywa ilikuwa platform ya kidijitali.
Okay.
Sasa kwa hao nurses wote ambayo walikuwa wamepewa hiyo opportunity, 30 peke yake ndio waliweza kuwa na hiyo proficiency na hiyo, yani kuweza kutumia hizo skills za kufanya huo mtihani.
Okay.
Sasa tukaaibika sana ya kwamba tumeanguka mtihani wa Kiingereza. Lakini si ati wauguzi wetu hawajui Kiingereza, ni ile platform ambaye huo mtihani ulikuwa unafanyiwa.
Okay.
Sijui kama unakumbuka, ilikuwa kwa news sana.
Naam, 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 nakumbuka ya ilikuwa.
Expose level yetu ya kuelewa na kidijitali na literacy level yetu ya kidijitali ikaonekana ikiwa chini sana. Maanake waziri mmoja anasema hivi, waziri mwingine wa ICT Bwana Walo anasema hivi, Kindiki naye wa security anasema hivi. Ikawa ni kama tunazungumzia kitu ambaye ni mnyama fulani ambaye hakuna mtu anaelewa kunenaje.
Yes.
Lakini dunia ishafika hapo.
Naam.
Dunia iko hapo sasa. Sisi bado tunashangaa ni nini kunaenda. Na ndio watoto wetu waweze kujimudu katika digital economy.
Okay.
Itabidi tuwatayarishe kutoka pale chini, kutoka chuo cha msingi mpaka chuo cha upili na vyuo vikuu, ili wanaenda wakiongeza huo ujuzi, wana advance.
Okay. Vyuo vikuu. Okay.
Okay. Mheshimiwa, nikurudishe nyuma kidogo tu kwa sababu ya kwa manufaa ya msikilizaji wetu ambaye labda haelewi hata mswada ni nini. Sijui huu mswada wako umesha uleta katika seneti ama tumefika katika hatua gani mswada huu, kwa sababu bila shaka baadaye itakuwa ni sheria.
Kwanza inaenda kwenye komiti, inajadiliwa pale. Mi niko na bahati ninakaa kwenye hiyo komiti ambaye ya ICT, so tukaijadili, tukatuma barua kwenye wizara ya ICT, tukatumia hiyo bill, tukauliza mko na yapi ya kuongezea ama mko na yapi tushirikiane.
ICT.
Wakatuma barua yao tu ndefu tu, tukaongeza maoni yao, tukafanya, tukaongeza yani bill ikuwe rich.
Okay.
Sasa wakati tunazungumza sasa hivi imeshapitishwa kwenye ofisi ya spika. Kwa hivyo kwa wakati wowote itakuja kwa kusoma kwake kwa kwanza pale kwenye nyumba ya seneti.
Okay. Okay. Wakati unataja wafanyakazi wa umma, okay? Labda hilo litakuwa ni rahisi. Sijui katika mswada huu Mheshimiwa Bi Karen Nyamu, Wakenya wa kawaida wako mle ndani, kuwa inafaa pia hata wao waweze kupata ujuzi huu, maarifa haya, elimu hii ya kidijitali. Na itafanyika namna gani basi kwa wananchi?
Ndio Kamau, sheria hii yangu inaangalia pia hao kutoka mashinani, kutoka wazee mpaka vijana ambao wako nyumbani, labda wamemaliza shule lakini hawana hii ujuzi ya dijitali.
Okay. Yeah.
Sheria hii inabuni inaitwa kama cohorts, yani vijana ambao ya vikundi ambao vijana wanafunzwa hii ujuzi, alafu wenyewe wanaenda mashinani kwa level ya chini kabisa nyumbani, yani ni kama unajua hawa wenye afya ambao wanaingia kwa nyumba wanadunga watu tetanus, hizo saa zile kuna kampeni ya tetanus wanawadunga mpaka nyumbani wa afya.
Yani group, yani vikundi. Yeah. Yep. Yes. Yani wale maafisa wa mashinani. Yes.
Itakuwa kama hiyo, itatumia hiyo system ya kwenda kufunza mpaka wazee na pia yani kila mtu kwa jumla. Na kwa sababu gani? Kwa sababu serikali iko katika mkakati wa kuweka service zao zote kwenye mitandao.
Yani huduma za serikali.
Unaona kama huduma zote za serikali zinaenda kwenye mitandao.
Okay.
Tumeona number plate, kupata number plate imeenda kwenye mtandao. Tumeona e-Citizen passport unapata kwa mtandao. NHIF kila kitu kuregister, unaregister kwenye mtandao. Kila kitu inaenda kwenye mtandao. Kuna haja gani kila kitu iwe kwenye mtandao, lakini wale ambao wanafaa kupata hiyo huduma.
Okay.
Kwa mfano mzee anataka kusafiri, labda kuna mtoto wake ng'ambo.
Mheshimiwa Bi Karen Nyamu, nikuulize, sijui katika mswada wako uliweza kuangalia na kutazama kuwa na kutambua pia tofauti ya kimitandao kati ya miji urban na kule mashambani, kuwa tayari kule mashambani ukiniuliza mimi sijafanya ule utafiti, lakini wako chini sana. Sijui kama ulizingatia hili na kuweza kufanya kama study kidogo ya kuona tofauti iko wapi, Mheshimiwa.
Hiyo imezingatiwa kwa kuwa kuna mahali kwa hii sheria tumetengeneza, tumeingiza kaunti zote 47 ambao zitatengeneza pia mikakati yao, wata localize mikakati yao, kwa sababu mikakati ambayo Nairobi County inafanya sio ambayo Embu inafanya, na hii sheria inapatia hiyo provision, inasema vile inafaa kuwa kila kaunti itawajibika na lazima watakuwa na minister.
Okay. Yeah. Okay.
Unajua kwa kila kaunti kuna minister wanne, I mean, sorry, wa 10, 10 ministers kwa kila kaunti wa governor.
Yeah.
Hii sheria inaifanya ni lazima kila kaunti iwe na CEC ama minister ama waziri wa kidijitali katika kaunti zote, na ndio ambaye atakuwa anasimamia hii mikakati ya kila kaunti. Kwa hivyo kama kaunti yako iko kwa village, nyinyi mnatengeneza mikakati ya village, na kama uko town, kwa hivyo hii sheria imezingatia hiyo vile unauliza.
Okay. Okay. Lakini sijui kama nataka kurudisha kwa swali hilo. Umeona tuko chini kiaje kule mashambani katika swala hili la kutumia mitandao. Umetoa mfano wa kupata passport kwa mfano, lakini pia unaona hata mabasi kwa mfano ya kawaida wameanza ikiwa ni booking zao ni online, eh?
Kabisa ndio.
Lakini sijui unaweza kutusaidiaje Mheshimiwa Seneta Karen Nyamu, kwa labda mswada huu uliweza pia kufichua hili kwa tuko chini sana kule mashambani ama tumefika kiwango kipi, Mheshimiwa?
Kutoka kwa utafiti ama research
Yeah.
inaonyesha kuwa ingawa tuko, yani mtandao wa 4G iko karibu nchi imefunikwa na kama 84% ya nchi imefunikwa na 4G, asilimia 29 ndio ambao wanaweza kujimudu na hiyo facility ya 4G.
Okay.
Kwa hivyo vile unasema tuko chini sana, kwa sababu unaona hii 29% ni ya watu ambao wako kwenye urban centers, wako Nairobi ama kama wako kaunti zingine pia wako kwenye miji miji, sio huko mashinani.
Okay. Okay.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo pia hii sheria itakuwa inatatua.
Okay. Aha.
Na wacha nikupatie mfano.
Yeah.
Hii okay, serikali ndio inatoa kwa sasa, kuna skills na hubs pia wana launch za kutoa hizo ujuzi wa kidijitali.
Yani vituo.
Yeah. Lakini mimi ukiniuliza kwa sasa hiyo ujuzi ambao wanatoa ama wanapatia vijana huko chini ni ambayo haiwezi kutranslate ikawa pesa. Na hiyo ndio lengo langu haswa, wa vijana na watu wetu wawe na ujuzi ambao utaweza kubadilika uwe ni pesa. Kwa mfano tulipokuwa Turkana na komiti yangu ya ICT, tulienda kashule kamoja ambao kako mashinani sana.
Yeah.
Na nimekwambia huko Turkana wanasaidika sana na NGO. Hako kashule ni kashule ka kiteknolojia na kanafunza watoto wa mashinani kabisa. Alafu wakishafunzwa wanapewa kompyuta, wanakaa, alafu wanapewa clients, international clients. Wanafanya kazi na watu ambaye hawaonani, wanaifanya tu online, wanaenda na wanalipwa. Na katika hiyo shule kuna vijana na wasichana ambao wamepata kwa kazi moja milioni Kenya shillings milioni 2, mwingine amepata Kenya shillings 5,000.
Yeah.
Kuna success story mingi mingi kama hizo. Na kuna
Nadhani hayo ni yale ulisema ni zile nafasi za ajira, zile opportunities, eh? Lakini swali ni hili kwa wale ambao wanatusikiza kote nchini sasa hivi, mwananchi tu wa kawaida kule na kazi yake, mkulima na kadhalika, na amesikia muasisi mwenyewe wa mswada huo Mheshimiwa Karen Nyamu akisema kutatokea hata vikundi vitakuja kutufunza huku mashinani. Ni mafunzo ya aina gani kwa mfano ambayo wale wazee waliotaja, wakulima na kadhalika, wale artisans wataweza kupewa? Na umesema sio ile kali kali, sio ile ambayo ni complicated. Ni kama gani hivi?
Kuna ile basic ambayo sijui kama unajua ICDL. ICDL ni cheti ambayo kimetambulika duniani kote kimataifa.
Ni ya kimataifa. Yes, nimeiona.
So hiyo ni rahisi, itakuwezesha kuweza kupata hizo huduma za serikali kwanza, na pia wale ambayo wanaweza enda kwa hiyo level ingine wafunzwe pia, kama ni programming, kama ni data analysis, kama ni application, kutengeneza hizi ma app, na pia network management. Hizo ni ujuzi ambayo unaweza kujitengenezea pesa, kujimudu na ujitengenezee pesa nayo.
Okay.
So mimi nataka kuiweka Kenya kwenye map inaitwaje?
Yeah. Ramani.
Kwenye ramani ya dunia, ili hizi makazi ambayo zinasemekana, makazi milioni 20, makazi milioni 30 ambazo zinakuja kutengenezwa za kidijitali, Wakenya pia wapate mojawapo some zingine, yani kadhaa wa kadha.
Yeah.
Pia Wakenya wakuwe hapo, tusizubae. Dunia inasonga, vijana wengine wa dunia zingine wanatengeneza hii pesa, ilhali sisi wa vijana wetu ni wenye akili na ni wenye ujuzi.
Okay. Okay. Okay.